Kulalamika. Rushwa bado ni masuala ambayo wananchi wanaendelea kulalamika kwa baadhi ya askari, hususan askari wa usalama barabarani. Lakini hili kama alivyosema waziri, teknolojia itakwenda kuondoa hili. Unajua wakati mwingine ni vigumu kurekebisha tabia, lakini tabia inarekebishika kukiwa na teknolojia inayolazimisha watu wafuate teknolojia inavyotaka. Kwa mfano, tukienda tukiweka kamera barabarani na kwamba sasa kutakuwa hakuna haja ya askari wa barabarani kusimama, kusimamisha magari, kutizama, piga honi, hebu washa taa, gari yako ina siti ngapi. Kama mtu amefanya makosa, kamera itamchukua na atakuta tu kwenye mtandao wake, anakuta umefanya makosa ulipopita pale fulani, faini yako ni hii, kalipe, control number ni hiyo, lipa. Hapo hakuna haja ya askari. Askari wa barabarani hayupo, rushwa haipo. Kwa tutaendelea kutumia teknolojia ili kupunguza yale yanayotokea sasa hivi. Na pengine tukipunguza barabarani askari, utapata askari wengi wa kwenda kwenye maeneo mengine badala ya wengi kusimama huko kwenye mabarabara. Kwa hiyo tutaendelea kuembrace au kukumbatia kutumia teknolojia ili kuondosha haya mengine yanayolalamikiwa. Alkadhalika, bado napokea vikaratasi vya tatizo la kubambikwa kesi kwenye vituo vya polisi ambalo nalo naomba sana mlitupie macho ili wale wanaopelekwa basi wawe na makosa ya kweli na sio ya kukomoana. Wananchi pia wanalalamika, nasi tunayasikia, hatuna budi kuyaleta kwenu ili yaweze kufanyiwa kazi. Siku zote nasema wimbo wa polisi mzuri sana. Na leo asubuhi kabla sikuja hapa niliufungua kwenye YouTube. Nikausikiliza. Kisha nikaangalia jeshi langu. Nikasema, ingekuwa yanoimbwa yote haya ndio yanayotendeka, tungekuwa na jeshi la malaika. Lakini jengine nilikutana nalo hapa ni slogan niliyoikuta leo. Haki, weledi na wajibu na uadilifu ndiyo nguzo yetu. Msingi wa nguzo yetu, haki, weledi na nini. Nzuri sana. Lakini je, utekelezaji wake? Tunatekeleza, tunasema tu hizi slogan. Lakini slogan ni nzuri sana. IGP naomba simamia basi utekelezaji wa hayo maslogan na wimbo wetu ili jeshi letu liwe na sifa ile ya kimataifa. Pamoja na hayo niliyoyasema, lakini niwapongeze kwa utaratibu mliojiwekea wa kuwatambua, kuwazawadia na kuwapandisha vyeo askari polisi wanaofanya vizuri. Nilisikia karibuni hivi walikwenda bungeni wakapongezwa na jeshi likawafanyia mambo ya kuwatia ari waendelee kufanya vizuri zaidi. Taratibu huu ni mzuri kwa sababu anayefanya vizuri msifu, mpe zawadi. Huna zawadi ya kumpa, msifu ili umtie ari aweze kufanya vizuri zaidi. Lakini anayefanya vibaya naye aadhibiwe au aambiwe kwamba unafanya vibaya. Sasa utaratibu huu wa kuwasifia na kuwapongeza wanaofanya vizuri ni mzuri sana na uendelee kufanyika kwa haki na kwa kuzingatia vigezo. Natambua mafanikio yanayopatikana kupitia mkakati wa kulipeleka jeshi la polisi kwa wananchi kupitia utaratibu wa polisi kata.